Kwa hiyo ninafahamu ninyi ni wachapakazi. Mimi nilipokuja kuomba kura, ndugu zangu, miaka 5 iliyopita, akaomba Mheshimiwa Mwigulu, wakaomba na waheshimiwa madiwani. Tulikuwa na lengo la kubadilisha nchi. Tulikuwa na lengo la kuleta maendeleo ya kweli kwa wananchi. Tulitaka kuleta mapinduzi ya kweli kwa wananchi, ili mwelekeo mzuri kwa ajili ya taifa ili uweze kupatikana. Nilifanya mkutano kule, mkaniambia tunahitaji barabara ya lami kilomita 11, tuliitengeneza. Hapa Msigiri hapakuwa na umeme wa namna hii, hata mitandao ya simu haikuwepo. Tumejenga vituo vya afya, tumeanza kusambaza umeme katika maeneo mbalimbali. Nitashangaa sana ndugu zangu wa Msigiri na wa Iramba na wa Singida, msimame mseme hatukufanya chochote. Ni lazima watu tujiulize mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Watu wapo wenye maneno matamu, watawaahidi kila kitu. Mnafahamu ukiwa unatafuta mwanamke, sisi wanaume huwa tunadanganya sana. Nikikupata mimi kanga za vitenge nini nitakununulia, Ukiniona hapa ninafanya biashara, nina biashara zangu Mwanza na nini, kumbe hata nyumba hana. Nasema uongo wa kina mama? Unamwacha kijana wako mliyekuwa naye, mmehangaika naye, mmelima naye vitunguu, unasema nimeshapata wa mjini, nenda ukaone huko mjini. Unakuta analala kwenye ngozi. Halafu unaanza kujuta. Majuto huwa ni mwijukuu. Ninawaomba ndugu zangu mjitathmini, muangalie mahali tulikotoka, muangalie tangu historia ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliyetupigania uhuru tukapata uhuru mwaka 61. Muiangalie maendeleo ya wakati ule alivyotoka baba wa taifa Mwalimu Nyerere, akaja Mzee Mwinyi, angalieni alitufikisha wapi. Akatoka Mzee Mwinyi, akaja Mzee Mkapa, na Mungu amtangulie hata alale mahali pema peponi, akayafanya yale yaliyofanywa. Ametoka Mzee Mkapa, amekuja Mzee Kikwete, amefanya mambo yake katika kipindi cha miaka 10. Baada ya Kikwete nimekuja mimi katika kipindi cha miaka 5. Nimeyafanya mabaya yote ndugu zangu. Nimefanya mabaya. Nani hajui hata barabara ya Sherui hapa palikuwa hapapitiki? Nani hajui hata hii lami haikuwepo? Tulikuwa tunapitaga pale kupita mlima wa Sekenke. Watu wamekufa pale. Inawezekana tumesahau. Nani hajui daraja la Sibiti halikuwepo? Leo magari yanapita yanakwenda mpaka Simiyu. Nani hajui? Nani hajui mji wa Singida haukuwa hivyo ulivyo leo? Nani hajui kwamba tumehamisha makao makuu mpaka kuyaleta Dodoma, na Dodoma inabadilika? Nani hajui? Nani hajui kwamba maeneo haya hayakuwa na umeme? Nani hajui? Nani hajui sasa tumeanza kuleta miradi ya maji? Nani hajui kwamba watoto wetu walikuwa wakienda shuleni wanarudishwa kwa sababu hawajalipa ada? Leo wanasoma bure. CCM oye! Misigiri oye! Kwa haya yote tuliyoyafanya hatutakiwi kuhukumiwa. Tumeyafanya kwa mapendo makubwa, kwa imani kubwa ya kuwatumikia Watanzania. Na ndiyo maana nimekuja tena kuwaomba kura. Nimekuja kuwaomba kwa sababu ninajua tuliyoyafanya tuliyafanya pamoja na ninyi. Tuliyafanya pamoja na ninyi. Na ndiyo maana nimesema siwezi nikaliacha taifa hili liangamie, likaingia mikononi mwa watu matapeli, likaingia mikononi mwa watu waongo. Nataka taifa hili nikiliacha niliache kwenye mikono salama. Na ndiyo maana mnafahamu, na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwashukuru wachungaji na Watanzania na mashehe. Tulisimama pamoja katika kuliombea hili taifa kwa ajili ya ugonjwa wa korona. Nchi nyingi bado zinalia na korona. Mungu akatusikiliza. Ninaomba katika swala hili la uchaguzi nalo tuendelee kuliombea ili Mungu atusikilize tuvuke salama.
Na tukachague salama, lakini tukachague kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Msigiri oye! Iramba oye! Labda nizungumze machache ya hapa, au nimetosha? Wangapi wanataka niendelee kuongea? Wakosha. Iramba oye! Misigiri oye! Niliahidi kuboresha upatikanaji wa huduma za afya. Tumeweza kujenga vituo vya afya 7 ambavyo viwili ni Ndago, Kinampanda kimekamilika, ujenzi wa vingine 5 Sherui, Kidaru, Kiseria, Urugu na Mtekenke unaendelea kujengwa kwa gharama ya bilioni 1.8. Wilaya moja unaleta bilioni 1.8. Nikisema Magufuli oye mtakataa? Nikisema Mwigulu oye mtakataa? Nikisema madiwani oye mtakataa? Tutaweka pia vifaa vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 ili kuviwezesha vituo hivyo kufanya upasuaji wa dharura vyote. Kwa hiyo katika kipindi mtakaponichagua, mkamchagua na Mwigulu, mkachagua na madiwani, miaka hii tulitumia bilioni 1.8, unaokuja tumetenga bilioni 1.3 ili operation ziwe zinafanyika hapo. Na mimi sitoi ahadi za uongo, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Sitaki nifanye dhambi kwa kuwaambia wazee wangu ya uongo. Ninapenda na mimi siku moja nifike mbinguni, ili nikifika mbinguni hata malaika waseme ulifanya mazuri, tunakupa sasa hata kauwaziri waziri huku wa malaika. Misigiri oye! Tuliahidi pia kuboresha huduma za elimu. Tumejenga miundombinu mbalimbali ya elimu ikiwemo madarasa, maabara, mabwao, mabweni, nyumba za walimu. Tumekarabati shule kongwe ya sekondari ya Tumaini pamoja na chuo cha ualimu Kinampanda kwa gharama ya shilingi bilioni 6.3. Nasema uongo ndugu zangu? Hiki chuo cha Kinampanda si mnakijua? Kimekarabatiwa hakijakarabatiwa? Hiyo ni kazi ya Mwigulu, ni kazi ya Magufuli, ni kazi ya CCM, ni kazi ya Watanzania wote. Kwenye maji, najua kuna tatizo la maji katika wilaya hii, lakini kwenye maji tumechimba visima virefu 8 na kujenga miundombinu yake kwa gharama ya shilingi bilioni 2.23. Tumefikisha umeme kwenye vijiji 58 kati ya vijiji 70 vya wilaya hii. Kwa hiyo vimebaki vijiji vingapi? 22. Nataka niwaambie, mkimleta huyu Mwigulu, mkawaleta madiwani hawa, vijiji si vimebaki 22? Si vimebaki 22? Kama tumeweza 58, tutashindwa vijiji 22? Na ahidi hapa leo tarehe 2, si ndio? Tarehe 2, si ndio? Mwezi wa 9, ndani ya miaka miwili ya uongozi wangu na uongozi wa wabunge hawa, vile vijiji 22 tutakuwa tumevimaliza. Na ninataka Mwigulu, hivyo ndivyo viwe vya kwanza kunikumbusha. Nasema kwa uwazi, jua linawaka, siwezi nikasema uongo. Sikuzaliwa kwa ajili ya kusema uongo, ninawaeleza ukweli. Kwa Tanzania nzima tumeweka vijiji 9,570, vimebaki vijiji 2,600 tu. Nasema uongo ndugu zangu? Ukiwa na shamba lako una heka 20, ukalima heka 25, miaka inayokuja zitakushinda heka 5. Mambo ni mengi. Kwa upande wa miundombinu ameshazungumza haya. Tumejenga daraja la msingi ambalo linaunganisha wilaya hii na Iramba na wilaya ya jirani ya Mkalama kwa gharama ya shilingi bilioni 9. Tumejenga pia daraja la mto la Mtoa Liko kule, ni hili la huku. Hili la huku linaloenda linaitwaje hilo? Akuacha sibiti kule. Lipo tulipitia hapa tukaenda hivi. Msingi linaitwa. Ehe. Pamoja na Ramtoa kwa gharama ya shilingi bilioni 2.5. Haya ndugu zangu si madogo. Kupanga ni kuchagua. Hamtapata kiongozi ambaye yeye akitaka kila kitu kinakuwepo. Hata Mungu alitumia siku 6 ya 7 akapumzika. Sasa watakuja viongozi hapa wataambia mimi hili nitafanya, watu hawalipi kodi, watafanya nini? Zile ni ndoto za mchana. Kuota mchana ni kosa. Kuota huwa tunaota usiku. Nasema uongo? Ukiota usiku huna matatizo. Ukianza kuota mchana ujue sasa ni ruarua. Haya, Msigiri oye! Ndugu zangu, kikubwa nimepita hapa kuwaomba kura. Ninawaomba kura wote. Hata kama uko Chadema ninaomba kura. Hata kama uko ACT ninaomba kura. Hata uwe chama gani sijui kafu naomba kura. Wana CCM naomba kura. Ninayasema haya kwa sababu maendeleo hayana chama. Tulikuwa na shule hapo majengo fulani tuliyatoa kwa ajili ya wilaya hii. Sifahamu yanatumika kama nini. Yalikuwa majengo kwa ajili ya TANROADS wakati wanatengeneza barabara. Yanatumika kama nini? Polisi. Aha, kwa ajili ya usalama. Mambo ni mengi ndugu yangu, nikiyaeleza hapa nitakesha hapa.